Karibu.
Kila kilichomo duniani kinapita, uzuri ulionao ndugu yangu unapita, mali ulizo nazo mpendwa wangu utaziacha, mwili sio mali yako gogo, huo ni mwili, ni mali ya udongo. Asante.
Asante sana mtumishi wa Mungu. Mimi niseme karibu sana Sumbawanga, na ukifika Sumbawanga usiache kututembelea EAGT Majengo kwa mchungaji Henry Chomola.
Amina. Nashukuru.
Tuko Majengo kule Sumbawanga, tunakukaribisha sana na tutafurahi kukuona.
Amen. Amen. Mimi na mimi nasema karibuni Dodoma, makao makuu. Ukija kanisa la EAGT Trinity House, kanisa la mabilionea, kanisa la washindi. Mungu awabarikini sana.
Amina, amina, amina. Naam. Tuliishia pale ambapo tuliona kwamba kuna mwanamama amemshirikisha moja kati ya waimbaji wa nyimbo za Bongo Flava Tanzania. Unadhani hili wewe unalionaje ukiwa kama mtumishi wa Mungu?
Mimi ningekuwa ni askofu mkuu ningekuwa ni kiongozi wa PSPT, PE nani ya nini ya chombo cha umoja wa wachungaji.
Naam.
Kuna vitu vingi ningesaidia sana. Lakini kwa sababu nadhani Mungu tu anatupeleka huko, basi hatuna namna. Ila kusema kweli, sioni kama Roho Mtakatifu alimwambia nenda kafanya ile kazi, sidhani. Kama ni Roho Mtakatifu angekwambia kamtafute hata Rwiza mshirikiane. Kwa sababu mimi hapa nimebatizwa na Roho Mtakatifu, nimejazwa Roho na nimebatizwa maji mengi na mambo mengine. Lakini siamini kama rafiki yangu Roho Mtakatifu atakuwa amesema nenda mkashirikiana na mtu fulani. Kwangu mimi naona, sijajua, mambo mengi yanakera. Mambo mengi yanakera. Na wachungaji maaskofu wetu wamelinyamazia kimya. Hatuoni maaskofu wale mabishop, ma archbishop wakizungumzia mambo haya, ikitokana waimbaji kuachana na ume zao. Alafu nakuta mwimbaji ameachana mume wake, kaolewa na mwanaume mwingine, kafungua kanisa, lakini maaskofu wamenyamaza kimya tu. Nadhani tutakuja kuulizwa kwa mambo kama haya. Kwa mambo mengi yanakela sana, yanakela sana. Hasa ambapo unaona baadhi ya waimbaji wanafungua makanisa, unaanza kujiuliza wanafungua kanisa kwa sababu wameona saizi injili, mialiko ya kitumishi imekuwa ni adimu. Kwa wameingia kuchukua makanisa ili wapate fedha pale. Sidhani kama Roho Mtakatifu anafanya hivyo. Kwa hiyo mambo mengi sana, mambo mengi sana ambayo yanaumiza sana. Yanaumiza sana. Mimi sio mwimbaji maarufu. Mimi ni mwimbaji adimu. Ni mwimbaji adimu.
Naam.
Na sio mahali pote ndaenda.
Naam.
Na ukiona nimekwenda mahali mbingu imeamua niende, kwa sababu kuna maeneo ambayo baadhi hata ya wahubiri hawataki niwepo hapo, lakini Mungu akiamua niwepo huwa nakuwepo. Na sinaga shida, nikiitwa nakuja. Hilo tu. Kwa na imekuwa hilo tu.
Naam, asante sana. Bwana huyu hapa ni mtumishi adimu ambaye ni mwimbaji adimu kabisa, na sio kila mahali unaweza ukamuona na sio kila mahali anaweza kafika. Na kubwa zaidi mtumishi wa Mungu ni kwamba tumeona dhima ya kikanisa, yani tuseme waimbaji wa nyimbo za Bongo Flava wamekuwa wakilitumia kanisa katika kufikisha jumbe zao kwa jamii. Na unadhani hii kwa sababu tumeona waimbaji maarufu kwa mfano Tanzania tumeona msanii Diamond Platnumz ametumia kanisa, lakini pia serikali ilisimama baada ya viongozi kukuja juu kwamba ni kwa nini sasa ametumia kanisa, na ni tofauti na misikiti. Misikiti tumeona haitumiki sana. Sasa ukiwa kama mchungaji, ni sahihi au wasanii wa Bongo Flava kutumia makanisa kufikisha ujumbe kwa jamii?
Kuna mambo mawili. Yawezekana akawa anafanya makosa na kidhani si kosa, na anaweza akawa hajitambui, lakini kawa ametusaidia. Na nimejibu maswali, nimejibu kihekima sana. Kuna mtu anakuwa hajitambui kwa okay. Inawezekana Diamond Platnumz akawa ni jiwe. Likinyamaza kanisa jiwe litanyanyuka.
Okay.
Lakini inawezekana kama aliingia kwa ila zake, we don't know. Lakini ukweli ni kwamba kanisa hatujatetea mbingu, hatujatetea msalaba inavyotakiwa. Maaskofu, unajua kwa nini makanisa tuko kimya? Nani aseme? Nani aongee? Nani aongee?
Kumekuwa na ubinafsi.
Naam.
Niongee mimi kama nani, na akiongea fulani anaongea kama nani. Ndio shida ambayo kanisa tumeingia kwenye wakati mgumu. Ngoja nikwambie, kanisa kuna uozo ndani, rafiki yangu.
Naam.
Kuna uozo mkubwa sana kwenye kanisa, kwa sababu hata ukiangalia hivi wanashindwa kumkemea huyo, hawawezi kumkemea, hawawezi kumkemea kwa sababu kama mimi hapa EAGT ninaingia kwenye migogoro, TAG wanafurahia, au Pentecost wanafurahia, au kanisa fulani Full Gospel wanafurahia, wa kanisa fulani wanafurahia, wataenda watamweza yule. Lazima tuanze sisi kwanza. Tunapotokea migogoro kama fulani, mnapoumia, mimi nikiona TAG ameingia kwenye mgogoro naumia, ni kanisa, mwili wa Kristo, lakini nafurahia kwamba ngoja wazidi kupigana ili sisi tuonekana tumeimarishwa. Kanisa liko kwenye uozo. Kanisa liko kwenye uozo. Ni kijana ambaye sistahili kuzungumza maneno haya. Haya maneno atakiwa azungumze askofu kama Barnabas, askofu mzee wangu Mwakipesile, askofu wakina Mwariego, makanisa mbalimbali wazungumze, wakina kama wakina Mamposa na watakiwa wazungumze, si wako kwenye mitandao, watakiwa wazungumze, lakini wamenyamaza kimya.
Yes.
Leo tunaona kuna mwimbaji wameimba, wamekwenda kanisani, wamebarikiwa na mhubiri fulani. Uozo. Mbingu sio ya mabinamu zetu, mbingu sio ya babu. Kanisa liko kwenye uozo. Tusipokaa vizuri, watumishi wa Bwana, tusiangalie fedha, tusiangalie umati wa watu. Ni heri niingie mbinguni na watu wawili nimewanoa wakaingia mbinguni kuliko mabilioni ya watu wamejaa makanisani. Kwa hiyo kuna uozo. Ni ngumu sana kwenda kupambana na ajenda ya mtu fulani alafu sisi kashindikana.
Asante sana mtumishi wa Mungu. Ikiwa ni ukingoni kabisa mwa kipindi chetu, lakini pia ningependa kufahamu moja kati ya vitu ambavyo nilikuwa natamani sana uniambie na nipate majibu yake ni pamoja na kwamba tuko katika nyakati ambazo ni za mwisho na kumekuwa na mikanganyiko mikubwa sana ya madhehebu, hususan sisi wa Kristo.
Yes.
Tumekuwa na mikanganyiko mikubwa sana katika madhehebu yetu.
Yes.
Sasa unadhani hili kwa yule aliye mteule ambaye tayari ni mteule wa Bwana ajifunze nini katika hili na alichukuliaje hili?
Mimi nasema mbinguni Mungu hatauliza Bishop Barnabas njoo pamoja na washirika wako. Kwanza lile neno bishop mbinguni alipo.
Naam.
Askofu Mwakipesile njoo na waumini wako EAGT alipo. Alipo. Kwa hiyo nazungumza kwenye matafaruku ya kimadhehebu. Mimi binafsi, mimi na wewe, yasikuhusu. Mwangalie Mungu, achana wanaopigana, acha wanaolumbana, achana nao. Mwangalie Mungu, hali imeisha. Adui anapigana na watu fulani ili kukunajisi wewe. Sasa basi, be careful, uwe makini sana, uwe makini sana. Mimi ni mchungaji, silifundishi kanisa langu masuala ya magomvi wala kwamba kanisa fulani zuri, kanisa fulani baya. Mimi nawafundisha neno la Kristo, watu wamjue Yesu, tuingie mbinguni. Na ninawaambiaga kwamba silijengi kanisa kwenye misingi ya miujiza, nalijenga kanisa kwenye misingi ya neno la Bwana. Watu waponywe kupitia neno. Yaani mimi ukija kanisani kwangu ni neno. Watu wapokee ujumbe, watu waponywe, watubu, kwa sababu wapo wazinzi makanisani, huwezi kuwafukuza. Wako wachawi makanisani, siwezi kuwafukuza. Ila ninawakaribisha wachawi, wazinzi, wauaji, wakifika pale wananolewa. Kanisa ni hospitali, kanisa ni ile garage ya magari. Kwa hiyo anakuja mtu aponywe.
Naam.
Kwa hiyo nasema kwamba wewe binafsi mtegemee Mungu, mshike Yesu. Dunia imeisha, Yesu amekaribia, hali ngumu ya uchumi, watu wazuri wanaondoka, watu wanauawa ovyo, uchumi umekuwa ni shida, mambo mengi, watu wanalia, hali ni ngumu Tanzania, watu wanatamani kukimbia nchi yao, lakini mwenye kukimbilia ni Yesu tu. Usiangalie nani anaongea, nani anasema hiki. Na nizungumze la mwisho kwamba asitokee mtu yoyote akuaminishe mtu, bali atokee mtu akuaminishe Mungu.
Naam.
Hilo linatosha. Mtu asikuaminishe kuhusu mimi Rwiza, kwa sababu yawezekana unanipenda, lakini kuna mtu hanipendi. Kwa hiyo Hebu naomba umbebe Kristo Yesu. Ukimbeba Yesu Kristo utanipenda hata mimi usinipenda.
Naam.
Mungu akubariki sana.
Amina, asante sana, nashukuru sana.